Hello and welcome to our special edition of Stories That Matter. Hapa tuna host ama tunaongea na wale watu ambao wame make steps in life and wame affect the society positively from all sectors of life, from all walks of life. Na of course leo tuko hapa na mtu special sana ambaye ni mwanadada mchanga, can I say mchanga? A young lady from our society mwenye ame make a big big impact in the society through journalism. Na apart from working for a number of local televisions, ameweza kuanzisha channel yake ya online ambapo anafanya specifically stories za agriculture. I'm talking about none other than Mildred Momanyi, ambaye pia na tunamjua kama one of the most resilient journalists ama media personalities from our region. Asante sana Mildred Momanyi kwa kujiunga na sisi. You can talk to your people from that camera, uambie who is Mildred Momanyi apart from your name.
Thank you so much, Steve, for inviting me today here at the studio. First of all, I'm Mildred Momanyi. I'm a journalist by profession. Mildred Momanyi comes from Kisii County, specifically from Nyaribari Masaba. Yeah, that's what I can say for now.
Okay.
Yeah.
Mildred, unakaa soft sana. You are one of the most resilient na tumekuona ukijituma sana kuanzia kwa stories zingine na news za kawaida and especially kwa farming. You look soft, unakaa mtoto inaitwaje, slay queen, unakaa mtoto soft mwenye hawezi jituma vile tunaonaga ukijituma. What is the difference between the Mildred we see here right now and the Mildred we see on your platforms?
First of all, I can say I'm not that soft. By the looks, yes, I might look soft, but I don't know what the softness that you mean. But what I know, when I want to do something or when I want to achieve something, I must work hard for it.
Wow.
That is why I can say through the social media, people can be able to notice me when it comes to agriculture stories. And I'm passionate about doing them.
Wow.
Yeah.
That's great. Tutakuja kuongelea zaidi about your resilience and what exactly pushes you every day. So, lakini tuanzie kidogo hapo nyuma. Mildred Momanyi, where did you go to school?
Yes, nianzie kwanza kabla nianze kusema story yangu ya kwenda shule. Mildred, nilizaliwa nikawa yule mtoto ambaye anapenda sana kuwa mwanahabari. Nilivyokuwa nikigrow, nilikuwa na ile passionate, ile kidogo tu nafika unaanza, my grandfather used to buy newspapers. Standard, Nation, kwetu lazima ungepata hizo zote tatu once.
Ananunua zote. Ah, mpaka Taifa Leo.
Na tulikuwa tunajulikana zote, ulikuwa unajulikana like mzee Momanyi anazichukua pale karibu na kwetu pale anapewa. So I used to read those newspapers and I used to be passionate about it. Na ile kuangalia, kuwatch TV.
Yep.
I used to admire people how they read news. Nikawa tu napenda sana.
Oh.
So nilivyomaliza shule yangu kidogo tu nikaenda high school, nikamaliza, nikaenda college, nikaenda East African School of Media iko pale Nairobi.
Okay.
Pale ndio nilifanya diploma yangu ya mambo ya wanahabari. Nilivyofanya pale nikamaliza back 2017. Back 2017 nilianza kutafuta tafuta hapa nje.
Okay.
Nika happen kuenda kidogo, nilienda kidogo TV station fulani ilikuwa pale Nairobi. Sitaweza kuitaja kwa sasa.
It's okay. Hatuna issue, unaweza taja mtu yeyote if you have a good memories about them.
Yeah. Then nika
Kwa wale wenye walikufurusha unaweza waacha.
kidogo tu nikakuja Kisii. Kuja
Kabla tuingie kwa wewe kutafuta kazi na kuhunt job ama kufanya kazi yenyewe, umesema your passion for journalism ilianza ukiwa mdogo. Unaweza kumbuka exactly what age you were wakati umeanza kunotice wanahabari ama hata kusoma magazeti? Wengine tulikuwa tunaona magazeti kwa umbali, but pengine vile tulilelewa hata tungeweza kuconnect that maybe this is something we can be passionate about.
Nilikuwa naambiwa kwamba nilikuwa napenda sana kusema nitakuwa mwanahabari. Kujijua kwangu nataka kuwa mwandishi wa habari ni nikiwa class 2, around 7 years.
Okay.
Hapo ndo nilianza kuwa ile like naweza sema ninataka kuwa nini. Ile mkiulizwa class, wengine wanasema pilot nini, mi nasema class 2.
Umesema class?
Na hiyo class 2 nilikuwa napenda ile mwalimu akiingia class akituambia tusome ile loud, ile mnasoma English, mnasoma loud.
Eh.
I used to read.
Loud, na nilikuwa napenda sana mwalimu anichague ili nisome loud so that nikuwe perfect in terms of kuongea fluent.
Mhm.
So nikawa nimependa, sikuwahi badilisha profession, sikuwahi badilisha.
Wow. Mhm.
Hata tukienda pale form 1, ukiandika unataka kuwa nini, mi nilisema mwanahabari bado, sikubadilisha.
Hukuwa ifika wakati. Wow. So you're living your life.
Yes.
Sasa wengine class 2 kwanza ni wangapi nyinyi? Sana sana naongelea millennials. Ma Gen Z maybe walianza kuwa exposed kidogo, wanaweza kuwa wanajua, walijua by class 2 wanataka kuwa nini. But mimi ama na wenzangu, most of our age wanaitwangaje, generation hiyo, millennials, I think kama hukusoma tao hii story ya what do you want to be by class 2 haikuwa ina make sense. And as we grew, the only professions we knew were kukuwa mwalimu, daktari, hata engineer sana haikuanga, ilikuanga ni kama far-fetched. So congratulations kwamba by class 2 ulikuwa unaelewa unataka kuwa nini.
Asante, lakini Steve, ukijua kwamba sikusomea shule za town, nimesoma pale mashinani kwetu pale kuna shule nilisoma hapo, nilikuwa nasoma shule inaitwa Ribate.
Ah,
Ribate Elite Academy.
Rivat.
Of course ilikuwa academy Ribate.
At least. At least academy na change the whole story.
Pale ndo nilisoma but iko pale mashinani kwetu.
And salute to Mzee Momanyi kwa kuinspire the passion in Mildred.
Hata kama sasa hivi alishalala kidogo, but alikuwa ni yule mtu ambaye alitupush sana kuachieve ile dream yako yenye ulikuwa unataka ukiwa mdogo.
Mm-hmm. Wow, great.
Yeah.
So wakati umeingia sasa in your youth, wakati umeingia sasa tuseme college na ukianza kustudy media, did the whole thing about the course meet your expectations? Ulikuwa bado una feel yes, this is I did the right decision, I made the right decision kutaka kuwa mwanahabari?
Yeah, to some point, yeah, I can say yes. But during the course time, there is a point I reached like nilipata like kuna ile expectation nilikuwa nazo. Nilikuwa nadhani mtu akienda pale college kusomea wanahabari, nilikuwa tu kusimama na kuongea.
Mhm.
Una perfect tu na unamaliza.
Mhm.
Kufika pale napata kuna mambo ya makamera, kuna mambo na editing, kuna mambo na graphics, mambo mengine mengi ambayo yalikuwa pale. Kidogo nikaanza kufeel like sana sana mambo ya graphics.
Mhm.
Kidogo si graphics sana but hiyo section nikaanza kufeel like hii course si kitu nilikuwa nataka.
Mhm. Hii wananiforce.
Hiyo wananiforce kwanza Photoshop.
Mm. Mhm.
Nikaanza kufeel like sasa tukienda hiyo unit nilikuwa na feel like hii ni kunisumbua, wananisumbua.
Mhm.
Mimi nilikuwa nataka tu nikuje niongee, nijue, nipate job.
Yeah.
Sikuwa najua kuna other sub units zenye zinafanya hii course inaitwa mass communication.
Yeah.
So nilivumilia tu juu nilikuwa passionate. Unajua siku zote wanasema kama uko passionate about something, you really feel like you have to work hard to achieve it.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa najisukuma tu sababu ya hiyo.
Sasa tuje kwa umeanza kutafuta kazi. Give us a brief story on your first job. How long did you stay without a job? Ama wewe ulitoka tu na kuingia kazi? And how is it right now?
Back in 2017 nilivyomaliza, nilienda nini? Nilienda station fulani pale Nairobi.
Mhm.
Nilipata kazi kidogo lakini sikufurahikia, nikatoka baada ya mwezi mmoja.
Mhm. Mhm.
Nikaja Kisii. Kisii nikapata station fulani, haikuwa station, ilikuwa ni ya mtu binafsi, alikuwa na mambo yake, ilikuwa inaitwa Taya Media.
Mhm. Mhm.
Nilikaa pale ila nilifeel like sikuwa napewa time ya kujiexpress what I'm capable of doing.
Mhm.
Nilikaa pale kama miezi 8 nikaacha kazi kwa sababu nilikuwa mwoga, vile ambavyo umesema I look soft.
Mhm.
Sometimes I feel like if someone doesn't understand me, I cannot be able to express myself whatever that I need.
Mhm. Yani hauna kierere.
So naweza jiekea.
In short hauna kierere.
Naweza jiekea nikose kusema like I know to do this, I know to do that.
Yeah.
So I used to do kind of reception work.
Mhm.
I was not given that opportunity to handle the cameras that I was able to learn at school.
Mhm.
I was not able to be given an opportunity to do editing, something that I felt like I know.
Mhm.
So I felt like I should quit.
Oh.
Niliquit, nikaenda Mombasa kidogo.
Mhm.
Mombasa pale nilijaribu kutafuta hapa na pale, sikufanikiwa tena, nikarudi Kisii.
Mhm.
Nilivyorudi Kisii, nikaja Kuna station kadhaa zilikuwa zinafunguliwa Kisii, that back 2018 now.
Mhm.
2018, 2019.
Yep.
Yeah. Around 2019, 2020 nikawa tu natafuta bado kazi.
Mhm.
Nilikaa nje unatafuta hapa na pale lakini haupati.
Yep.
Mwishowe kuna station ilikuwa inafunguliwa ambayo ni Ndizi TV.
Mhm.
Ndizi TV ilivyokuwa inafunguliwa, nikawa nimefanya interview station nyingine ambayo by that time ilikuwa inaitwa Getembe TV.
Mhm. Yep. Mhm.
Nilivyofanya interview pale sasa sikufanikiwa kupata ile kazi.
Mhm.
Kama kawaida ni kwenda nyumbani kutulia, kupeleka papers kwingine.
Yeah.
Nilivyo kidogo kidogo tu mtu akaja akanitafuta. Akaniambia amekuwa akinitafuta, kuna station inafunguliwa. Nikapatana naye,
Mhm.
nikapata ni Ndizi TV.
Mhm.
Akaniambia leo hii hatutakufanyisha interview kwa sababu sisi ni wale ambao tulifanyisha interview the other station, na kwa kweli ulipita interview, ni vile hukupata opportunity.
Yeah. Mhm.
Sasa hatutaki kufanyisha interview tena.
Yeah.
Umepata kazi. Na huyo madamu alikuwa anaitwa Janet Nyamwamu.
Mhm.
Janet Nyamwamu sikuwa najuana naye kabisa kabisa, but she made extra effort ya kunitafuta hadi akanipata.
Yeah. Mhm.
She called me almost 2 weeks. Sikuwa nachukua simu.
Yeah.
Nikipata missed call, ni new number, niko nyumbani, hauna hata credit.
Unadhani ni ya Tala. Ulikuwa unadhani ni za Tala.
Umeomba malon, sasa unasema acha tu ikae.
Mhm.
Akaniambia niende na credentials zangu pale ambapo alinielekeza.
Mhm.
Nilikuwa ni ofisi za Ndizi TV.
Mhm.
Ni station ilikuwa inaanza kufunguliwa na bado hawako wameajiri watu.
Mhm.
Alinielekeza, kesho yake nikaenda pale, nikapeleka vitu zangu, nikapatana naye, nikamwachia credentials zangu. Lakini wenzangu ambao wengine walikuwa wanaajiriwa wakati walikuwa pale, walifika pale, pia wao wakaleta pepa zao, wakaacha.
Okay. Mhm.
Kesho yake tukaambiwa tunafaa kuja, we meet with the owner.
Mhm.
Huyu mwenyewe alikuwa aongee na sisi kwa sababu ukipeleka pepa zako definitely kuna mambo ambayo mnafaa kuagree na wao.
Yep.
Kesho yake tukafika pale, tukaanza kuambiwa tu vile ambavyo tunafaa kufanya programs. Most of them, oh, actually everybody there alikuwa na experience from the former TV station ambayo ilikuwa ni Getembe TV.
Mhm.
Mimi peke yangu ndio sikuwa nimefanya hiyo station.
Mhm. Yeah.
So wao walikuwa wanajuana. So walikuwa wanaongea, wanacheka, mi I felt like niko nje kabisa.
Uko nje. The odd one out.
Alafu sometimes una feel like uko odd one, like hufai kuwa hapo.
Mhm.
But nikavumilia. Ikafika time tunaendelea ku choose programs zenye una feel uko comfortable kufanya.
Hapo kidogo. Unataka uhold hapo before utufikishe mahali ulichoose nini.
Yes.
I've known you since I think 2017.
Yes.
Turudi pale Taya Media mahali ulifanya mara ya kwanza.
Yeah.
Personally, unajua I was there in Taya Media na ilini take muda mrefu kuja kujua kwamba you are a qualified journalist.
Mm. Yeah.
Kwa sababu vile umesema wewe ukuangi na kiherehere. Our boss back then, mimi sikuwa najua this huyu hafai kuwa secretary ama front office.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa najua tu hivyo until later, much later, wakati nilikuwa najua kuja kujua wewe ni.
Mm. Mm.
So do you regret, is it something you still have, ama do you regret wewe kutotaka kujipush, kujiexpress kwa watu wengine, kwa sababu maybe kama ungejisukuma pale Taya Media ungeweza kufanya kamera, ama bora the boss alikuwa anajua na akupatie kazi, that is enough?
For me, I don't regret anything in life, to be specific.
Mhm.
The reason why I don't regret it is, hata kama nilikuwa pale Taya Media na mdosi alikuwa anajua that is what I am capable of doing na hakunipatia that opportunity, but I don't blame him because as the boss akikupatia kazi ana expect wewe mwenyewe ujitume.
Mhm.
Mimi personally nasemanga God's timing is the best.
Mhm.
Labda ndio maana hata Mungu anipatie ile moyo wa kuwa kiherehere wa kufanya kitu fulani. Kwa sababu ikifika ile time nimepewa that opportunity, Mungu na feel like Mungu amenipush, huwa najituma zaidi.
Mhm. Mhm. All right.
I feel like as a person kuna vile huwa anajituma na kuna vile huwa anajaribu sana mtu ajue this is what I'm capable of doing.
Mhm. Mhm. Yes.
So sita regret.
Hauta regret.
Yes.
Now umetoka Taya Media ukaenda Mombasa. Ume hustle. Hebu to paint a picture of what it was like hunting for a job in Mombasa na haiku come through. Najua ulitupitisha tu.
So Mombasa, hapa Mombasa nilivyotoka Taya Media nilikaa nyumbani kidogo kama mwezi mmoja. Nikaenda Nairobi. Nikachukua vitu zangu za shule ambazo nilikuwa nimebakisha pale. Nilikuwa na school fees arrears, nikamaliza nikachukua. Nikaenda nazo Mombasa. Nilipofika pale Mombasa, nilianza kuhustle, like nilienda kwa auntie yangu, shangazi. Nikakaa kidogo, wiki moja, nikaanza kuhustle up and down, kutafuta station ziko pale. Apart from hiyo, kuna ile mambo tu kidogo kidogo unafanya. Nikawa nasaidia auntie yangu mambo mengine ya duka yake. Nikamsaidia, nika feel like hapa sitapata kazi. Kwa sababu pia kuna vile vitu ambavyo unaangalia unaona hapa nitakaa comfortable too much, nisahau kazi. Kwa sababu niliona nikiendelea kukaa kwa auntie nitakaa comfortable zaidi.
Ana provide,
Ana provide, alafu my aunt is that person mwenye atakwambia, atakupush ufanye kitu, but ana provide everything. So utaona, ah, kwa nini nijisumbue?
Tuko tu sawa.
Na kuna chakula, ananunua nguo, anakununulia, anakupea mpaka pesa extra at least kama msichana, kuna kitu unaweza taka na huwezi mwambia. So my aunt ni mtu mwenye ana come in kukusaidia. Ah, mi nikaona hapa nitakuwa too much comfortable, wacha nirudi Kisii. Nikarudi Kisii.
Ndio sasa ukajaribu.
Back 2018 mwezi wa 7, tarehe 20. Nikarudi tena Kisii.
Haya, turuke tukuje mahali umeambiwa hauja qualify kwa interview ya Getembe. What did it do to you? That was the first interview ulifanya?
No. In Kisii, yes.
Oh, when was the first interview and when was the first turn down kwamba huja make it? Huja
It was my first turn down for the interview.
That was your first turn down?
Yes.
Ah.
Yeah, okay. Kwa sababu yenye nilifanya ya kwanza Nairobi, nilipata hiyo job.
Oh, ulipata hiyo kazi. Pale sitaki kuuliza, niliona ukijaribu kuavoid, hutaki kutuambia ni TV gani na walifanya nini ukatoka.
Hakuna kitu walifanya mbaya, ni ile tu na feel like si poa kuisema.
Wakae tu hivyo. Yeah, sawa. So your first turn down na Getembe, what did it do to you and your passion about being a journalist?
You know, when we were doing this interview, before the interview, you record yourself a 1 minute clip.
Unatuma.
Tulikuwa watu wengi, waka shortlist watu 62. Hawa 62 nilikuwa among first slot yenye ilikuwa inafanya interview early in the morning. So I was the first person kufika kwa ile interview asubuhi, very early in the morning. They told us around 8 and I was there by 7:30. I can say as a person, I normally keep time and I value time. So nikafika pale nikafanya interview. I didn't know sijapita interview. Na ukifanya interview unafanyanga ukiwa na hope like Mungu tu nisaidie.
Yep.
So nilikuwa nikijua tu Mungu tu nisaidie. So nilitoka kwa ile interview, sikuwa najuana na mtu. Na sikuwa najua nilipitanga hiyo interview.
Na
Hii station nyingine ndio imefanya nikajua nilipita.
ulipitaga.
So nilikaa nje, hiyo ni around 2019.
Niambie, did they communicate kwamba hujapita?
They didn't communicate, they didn't.
Ama uliona TV imeanza watu wame
Mi niliona TV imeanza, watu wameajiriwa hivyo tu na ina run.
At least ilikuwa soft turn down, si ile ya kuambiwa.
Sikuambiwa ati sorry you didn't. So mi nikatulia tu.
Yeah.
Kidogo tu sasa hiyo venye Ndizi TV ilicome back in around 2021 hapo. Venye nilitafutwa na Janet Nyamwamu.
Sasa umepata kazi Ndizi TV.
Nimepata kazi Ndizi TV.
Kwanza kitu kingine nataka kujua, wakati Janet, she was part of the people walifanya interview Getembe.
Yes.
And then she's here calling you, akasema wewe ulipita ile interview. Najua kitu ya kwanza ni you are happy kwamba oh, nilipita, ama you are happy that amekutafuta. But what did it, ilimaanisha nini kwako kujua kwamba kumbe nilipitanga lakini sikupata hiyo job?
But on phone she was not, she didn't say that ulipita interview ndio maana kutafuta.
That direct.
She was like, I'm Janet Nyamwamu, I've been calling you for the last 2 weeks, you've never returned back the calls. What is happening? Of course she used our language ya nyumbani tu. Nikamwambia nikipata missed call ni namba mpya, hata sina credit nini nini, call back. Akaniambia okay, now kuna station inafunguliwa, I could like you bring your credentials to the office. Akanipea location ya office, akaniambia unaweza make it kukuja kesho. Nikamwambia yes. Tukaachia hapo. Kesho yake vile ambavyo nimepeleka zile papers pale, Kulikuwa na mwingine pia alikuwa amefanyisha interview hapo Getembe bado, anaitwa Dennis Uhuru, alikuwa pale.
Mhm. Mhm.
Kuniona akasema, "Huyu ndio ule msichana nilikuwa nimekuambia."
Mhm.
Ni kama walikuwa wameniongelelea.
Yeah.
Akasema, "By the way, what happened? Tulikufanyisha interview ukapita. Actually you were among the first, mtu wa kwanza kwa hiyo interview.
Mhm.
What happened?" I'm like, "I don't know what happened." So wakaacha hiyo story, wakakanyagia tu, wakaniambia, "Sasa hapo utakuja ufanye kazi."
Great. Tuende pale mmeanza kuchagua programs.
Kesho yake sasa, vile ambavyo tuliambiwa tuende, tukaenda kuchagua programs. Nilivyokuambia hapo awali, wenzangu walikuwa wanajuana kwa sababu their colleagues wamefanya pamoja.
Mhm.
I felt like niko odd one out.
Mhm. Mhm.
Wakawa programs zilikuwa pale zimetengenezwa tayari, zime like wako na ideas.
Mhm. Yeah.
So ni kudiscuss na sisi waone if you are capable of doing it, good and well. If you are not, you can come up with your own idea.
Mhm.
So akawa Janet pale akawa anasema hizo programs, wenzangu wanasema, "I can do that, I can do that." I was with my colleagues hapo, kulikuwa na mwenye alikuwa anaitwa Ndemo Steven, alikuwa anafanya sports. Kulikuwa na Brian Sagini, alikuwa amechagua politics.
Politics.
Sarah Ontita akachagua mambo na yeah, apart from okay, I went there as a news reporter and my colleagues, some went there for news reporting, some for news anchoring.
Anchorage na oh, apart from anchor news. Mhm. Mhm.
So tukiwa pale kulikuwa, what else can you do?
Mhm.
As always, for the companies.
Mhm.
So what else you can do is coming up with a program.
Oh, Sarah saa akaenda na humanitarian stories.
So Sarah akaenda na humanitarian stories.
Mhm.
Janet mwenyewe akasema anafanya mambo na health. Mimi nikabaki pale. Kabla niseme, nikachagua kipindi fulani.
Bado.
Actually nilitaka kufanya hii ya humanitarian, hii yenye Sarah amechukua.
Mhm.
Kabla niseme, nikasikia Dennis amesema, "Mildred, I feel you can do this better." Yaani hiyo ni kipindi ananiambia ni ya agriculture.
Mhm.
Sasa juu sijuani na kila mtu na niko na tension na kila mtu amekataa hii program, kila mtu actually alikuwa anasonga nyuma.
Sasa unataka hii kazi. Aliondokea agriculture.
Juu sasa amesema mimi sijui mtu na nataka kazi. Yes, I can do it. Nikasema, "Yes, I can do it." Deep down I'm like,
Once again tumeona ile kutokuwa na kiherehere imekupatia program tu yenye imebaki.
yenye imebaki.
Mhm.
I'm like, ndani yangu najiuliza, lakini kitu nitafanya aje?
Mhm.
Lakini sitaki kuonyesha.
Mhm.
Tukawa tumechagua two programs, kila mtu alichukua two programs, I guess.
Mhm.
Kujua kuna program pia ilikuwa pale ilikuwa inaitwa Umokungu Stengo, nikaichukua.
Mhm.
So tukawa na program kama mbili mbili kila mtu.
Mhm.
Sasa tukaambiwa tutakutana na mdosi wetu tuongee mambo na mshahara.
Mhm.
Then from there onwards tukue tunajipanga vile ambavyo tutapata hizi programs na mambo mengine ya news reporting.
Mhm. Mhm.
Kumbuka hii TV ilianza, tumeanza kazi but TV haijaenda on air.
Mhm.
So it's like we were sourcing for programs.
Yeah, content kwanza ikuwepo.
Content kwanza ndio tuende hewani.
Mhm.
Mdosi wetu akakuja, tukaongea na yeye, alikuwa anaongea na kila mtu.
Mhm.
Per person, mnaongea na yeye, alikuwa anaitwa David Kimori, professor.
Mhm. Mhm.
Akaja akaongea na kila mtu, anakuambia mshahara yenye anakupatia.
Unafaa. Mhm.
Hiyo mshahara alikuwa anakuambia unajibu in 3 days time. Ah, mimi nikaenda nikafika njiani nikasema, mbona ningoje? Na sina kazi.
Mtu mwingine anaweza huko tumia 3 days.
Mbona ningoje ati 3 days kujibu kama niko comfortable? Ah, mimi ni nani?
Mimi niko sawa.
Mimi nikamwambia mapema. Nakumbuka haikuwa imefika hata 6. Nikamjibu I'm okay. Hapo kwa email. I'm okay na hiyo mshahara.
Eh.
Juu sikutaka nianze.
For the first time tumeona at least ume seize opportunity. Unajua umepewa kipindi last minute and Taya Media haujai edit for 8 months. Lakini hii mshahara na hiyo hutaki waste time.
Sitaki waste time.
Yeah.
Nimekaa nyumbani, sasa nimechoka, I'm like, ah, hiyo mshahara wacha tu ikae.
I'm okay. I'm okay.
I'm okay. Nikachukua hiyo mshahara. So tukaanza kazi sasa.
Mhm.
Sasa tukawa tunaenda pale, tuna brainstorm, tunakutafuta content. We were producing ourselves by that time.
Mhm.
Like if I happen to shoot a program for my colleague, the colleague will stand in for my program.
Mhm. Oh, hata mna change roles.
That's what we used to do. But for the first time, there was a director called Samora.
Mhm.
Samora used to shoot my programs for the first time.
Mhm.
I think, I don't know, maybe I can say agriculture kuna vile, kuna mambo ambayo inataka.
Ali akakuja. Mhm.
Si kama other program unaweza keti vile ambavyo tumeketi na ukazungumza na ukamaliza.
Yeah.
So I happened, like my director at that time used to shoot my programs for the first episodes, among the first episodes.
Mhm. Mhm.
So tukawa tunatembea, but tulikuwa tunaenda sisi wote, we learn.
Mhm.
Because hata ukitoka shule haujuangi kama utakuja kufanya Kikisii ama lugha yako ya nyumbani.
Mhm. Mhm.
So we were not perfect la lugha yetu ya nyumbani.
Mhm.
So we used to go all of us so that we can be tunakosoana, tunasaidiana ili kujua zaidi.
Endelea ku aha. Mhm.
So personally, like my language ya Ekegusii, this lady called Saron Tita helped me a lot.
Mhm.
A lot.
Mhm.
Alikuwa ananiambia usiseme hivyo. Nilikuwa naongea mimi kabla nimalize nimeweka jina ya English.
Mhm.
Ananiambia no, hii jina inaitwa hivi.
Mhm.
Ananiongezea. So tukawa tunafanya these programs, tuna shoot.
Wow. Mhm.
As you can see, I'm dark. They used to joke a lot.
Kama una
Wananiambia, "Ah, wewe uko mweusi sana, hata huonekani kwa kamera.
ongezewa light.
Rudi tena, ongezewa light na mko field." Unarudi tena. Unapiga take ingine kwa sababu hauonekani kwa kamera.
Yeah.
So my director used to joke with me. Alikuwa ananiambianga, "Ah, hii awe ni mweusi sana hata huonekani. Alafu ukiambiwa na lugha yenu una feel ile uzito." But sasa juu sasa mimi sijazoeana na wao, me I used to feel bad anyway.
Mhm. Yeah.
Sikuwa naonyesha the moment. To some point I used to share with Sarah.
Mhm.
To some point najipata nimelia, to some point naenda nalia peke yangu kwa sababu sikuwa nimezoea.
Mhm.
I felt like I'm not wanted here.
Na watu wananiingilia sana. Yeah.
But in real sense that was not the case. Ni ile labda ni jokes tu.
Ni mchezo wa hii industry. Hivyo ndo kuenda.
So nilivyokuambia awali tulikuwa tunashoot hizi program kabla TV iende ianze.
Ianze. Mhm.
Tukashoot programs kadhaa. Nikafika wakati sasa tunaenda kulaunch TV.
Mhm. Mhm.
Sijui ni kama ni kawaida, kama kawaida, wacha tu niseme kama kawaida kulingana na maono yangu.
Mhm.
Program tukiwa pale kwa penye tulikuwa tunafanyia launch hapa within town Kisii.
Mhm. Mhm.
Program zingine zikachezwa, zile tunaita promos, zikacheza za kila program ya my other colleagues.
Yeah, promos. Mhm. Yako haikuchezwa.
Si ati haikuchezwa, si kuna mpangilio, kuna programs ya kwanza zilikuwa mingi.
Mhm. Okay.
So wakawa wanazicheza pale, inachezwa, kila mtu tuko kwa hall tumetulia, inachezwa.
Mhm.
Ikachezwa ya kwanza, sikumbuki ilikuwa ya nani, ya pili, ya tatu, hivyo hivyo tu.
Mhm.
Hata yangu ambayo ilikuwa Mukungu Stengo ilichezwa hapo katikati.
Mhm.
Sasa ile Oboremi ikabaki inachezwa ya mwisho.
Ah.
Sasa ndani yangu niko zile za ile uoga. First of all, sijafanya kwa TV ya Kikisii.
Mhm.
Secondly, I feel like
Hujaifanya agriculture.
sijakuwa like ni kama student akitoka shule ako fresh.
Mhm.
Kuna ile una feel like ukikutana na, ni kama leo hii ukakutana na kina Rashid Abdalla wanafanya news pale na wewe uweko hapo, kuna vile uta feel like hata kama unajua uta feel like hapana, hii si ligi yangu.
Mhm. Hakuna. Mhm.
So that's what I used to feel.
Mhm.
So zikichezwa pale, yangu ikachezwa ya mwisho.
Mhm.
Ndani yangu nilikuwa naambia Sarah, Sarah you became my friend now. We used to be close, tulikuwa close sana.
Mhm. Mhm.
So nikawa namwambia, si unaona zenu zinacheza sababu nyinyi mko perfect, mapro.
Nyinyi ni mapro. Mm. Mhm.
Sarah niambia, imagine hakuna kitu kama hiyo. Ni nini Milly? Yako labda wameweka tu icheze lakini itacheza.
Mhm.
But deep down mimi niko zile za wamecheza zao sababu zao wao ni pro, watu wakuwa wamechoka, wachane na huyu mwenye hajui kitu anafanya.
Zenye ndo zinaweza onyeshwa hapa. Eh. Yeah.
Before nikufikishe hapo, director alinishoot program za kwanza za kwanza akaniachia wenzangu akaanza kunishoot.
Mhm.
So there's a guy called Brand Sagini.
Mhm.
So juu nilifika to some point nikaanza kuwa like I can say self esteem yangu ikarudi chini kabisa.
Mhm.
Reason being ile kuambiwa kila siku you are dark nini.
Mhm.
Maybe he knew, maybe he didn't knew. He didn't know this.
Mm.
Because personally I felt like kuna ile Kuna ile yani mpaka nikafika to a point like nikikutana na mtu aniambie you are beautiful, I used to feel so bad.
And it's now becoming, it's getting into your skin. Oh, unaona ni kama oh, iliingia kwa kichwa ikaku affect. Mpaka unaona whoever is saying is you're beautiful, sasa ndiye anadanganya.
Yes. So this Brian Sagini, I can say I respect that guy. Kwa sababu every time tukienda shoot, alikuwa anashinda akaniambia you can do this. So mimi niko zile za nimepiga take ya kwanza, kabla hata nimalize ananiambia nataka uende ufanye hivi. Hizo words zenye umezungumza nataka uziongee hivi na hivi. So niko zile za si lazima. Juu sasa nilianza kuchoka. Juu najua tu ni kamera sionekani. Niko dark.
Yeah.
So si lazima nionekane.
Yeah.
So Sagini ananiambia you can do this. Rudi tena ukuje na take ingine. Nafanya tu vile ambavyo ananiagiza. Mimi nikafanya. So ikifika time ya launch, sio kipindi yangu sasa ina play, imeplay, inaenda kuplay ya mwisho.
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia Sara hii wana play ya mwisho sababu haiko, yani wanaona tu wacha wa play wakati watu wamechoka.
Yani ni vile wananionea huruma tu. Ndo ni si yeah.
I can tell you that is the time I changed my perception. Hiyo kipindi vile ilianza kucheza hivi, everybody clapped kwa hiyo hall. Yeah, hata kama si everybody, but watu wengi waliclap.
There were claps.
Wakakuwa zile za sasa kwa hiyo table penye tulikuwa tumeketi, kulikuwa na watu wengine kutoka nje ya CCC.
Yeah.
Wakasema ni wewe, you've done it best. So wananiambia, so hiyo encouragement kutoka kwa watu. Watu wanakuambia, juu nilikuwa nimeambia watu na waelekeza niwapeleke ambapo tunaenda ku harvest honey, wengine kwambia tuende kuona kuku ambavyo vile ziko nini hizo farming but kwa lugha ya nyumbani. So ikawa watu wakafurahikia hiyo kitu. Nikasema kumbe hata mimi naweza, hata mimi kuna mtu anaweza clap aje sasa.
Hata mimi yani, nimewamove yani mna you took note.
Actually siku believe, but nilikuwa shocked to an extent, like I didn't believe ni mimi naweza pigiwa makofi. Hadi rafiki yangu nilimwambia sijaamini, ama hao watu wamepiga juu wameona wacha tu, wacha tu. Akaniuliza kwani walikuwa wanakujua hujui ndio wakupigie makofi?
Aha. Aha.
So tukamaliza hiyo after the launch. So nikaanza kufeel like niko energized.
Yeah.
Like in as much as I'm dark, I'm going to do it.
You have it. You have what it takes.
Yes.
Wow.
Sa ni
So tutoke kwa launch. I know the story. Your story is unajua hapo hatujaanza hata kufanya kazi. Hata TV haijaenda on air.
Yes, haijaenda on air.
So anataka kidogo to compress hii maisha yako kwa Ndizi TV. To you give me, you have already mentioned that okay, you have applauded Janet Nyamwamu kwa kukutafuta, anaitwa Dennis Ohuru mwenye alikuambia you can do agriculture.
Yeah.
You have applauded Sarah Ontita for being close to you, hata anakucorrect vile unafaa kusema majina the correct way. And pia Sagini, Brian Sagini kwa kuendelea kukutia motisha kwamba you can do it. And of course that highlight at the hall pale siku ya launch. Hebu tell me your lowest moment working at Ndizi TV.
My lowest moment
What is that one moment that you felt so low? What happened?
ni ya kuambiwa I'm too dark on screen that sionekani. Yes.
It's okay. And hii nini, hii event ya nini ya launch at least ilikubadilisha hiyo mentality. Do you feel anything sasa nikikwambia you are too dark? Huonekani?
Hapana. Nilizoea. But back then,
I know. Easy, easy, easy. So sometimes kuna vitu tunasema hapa nje ama tuna throw easy words ukidhani mtu atazichukulia too shallowly. Hata unaweza post something about someone online, nadhani mtu ni kitu light, but huwa ina affect sana. But all the same, like you said, God knows and everything iko na moment yake. Imekutoughten, imekuwa tough na imekuprepare for the industry. Mahali si kila mtu, people are ready to judge, they are not ready to understand, they are not, people are not kind. Hii game si rahisi.
yes.
Take it easy, pole.
Asante. Imeisha. Ni ile, as I told you before, hiyo kitu ina, mimi kitu naweza ambia watu pale nje. In as much as unaambia mtu kitu, Usi
All right, I think we'll take a short break kidogo tu ndio turudi.